Na hawa ni baadhi ya mashabiki ambao wamekuja katika ligi hii na wanashiriki nao. Sasa mmoja kati ya watu ambao wanashangilia kweli kweli baada ya michuano hii ya kwanza kuisha, na hao ni baadhi ya wachezaji na mashabiki wengine wakiwepo hapa wanashangilia katika mchezo huu wa siku ya leo. Yeah. Wakiwa wamejitokeza kweli kweli, wakiwa nao wanashangilia ushindi huu wa kuingia fainali kwa timu ya Leonela na Hailini. Kami sasa pamoja na Pero nje, wote wametolewa katika mashindano haya ya leo. Tukutane katika fainali nyingine. Anakwenda kurusha mpira sasa, nani yule? Sasa Mwemezi anachukua Fred Kigusi, Kigusi na mpira Kigusi, Kigusi, Kigusi na mpira Kigusi, Kigusi anapiga sasa chopping pass hiyo sasa na piga chenga mauzi sasa anakataliwa. Sasa Kigusi tena mpira bado anao Andrew Machibya, Machibya, Machibya kwake Jobe, Jobe anapiga mpira sasa kwake nani sasa Kigusi Fred, Fred Kigusi anapiga kwa Goal! Dakika ya 44, dakika ya 44 ni sawa na dakika ya anakwenda kurusha mpira sasa kule nani Chamange. Sasa na unawa mpira ule sasa. Anacheza mpira sasa Azi Magora. Azi anakataliwa, anachukua Denisi, Denisi. Cheza mpira juu juu kabisa kule Denisi. Anapokea nani ya simu, anagonga mpira sasa kule. Sasa Kennedy anacheza mpira kule sasa.
Tena Fred ana mashuti.
Anaucheza mpira sasa Fred Kigusi.
Fred wampe shuti hapo moja.
Inakuwa ni kona. Anakwenda kucheza kona kule sasa, unacheza kwa ufupi sasa. Anacheza mpira sasa na Costa Mfipa anacheza mpira unatolewa nje kule, inakuwa nini? Goal kick. Wanakwenda kucheza kona. Anakwenda sasa Azi Magola, Azi anacheza kule mpira kwa gol! Azi Magola aliachwa katikati ya dimba. Walikimbilia kwenda kushambulia goli. Mwisho wa siku amewaadhibu goli la pili. Azi Magora. Ni katikati ya goli. Bila shaka alikuwa katikati ya goli. Bila shaka hiyo ni clear goli walimwacha. Mpenzi mtazamaji wa Allamano TV, nikukaribishe moja kwa moja katika mahojiano ya moja kwa moja na captain wa timu ya Irene ambaye ameshinda katika nusu fainali ya kwanza ya michuano hii ya Consolata Cup 2023 2024. Naye alikuwa uwanjani akicheza, unaweza kumuona anavyotabasamu na anasherehekea ushindi wa siku ya leo. Naam, unaweza ukataja jina lako, unaitwa nani na utuambie hali ya mchezo ulikuwaje siku ya leo?
Kwa jina naitwa Ibrahim Mpinge. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu pasipo na yeye haingeweza kuwezekana chochote kile. Lakini pia tunawashukuru wachezaji mbalimbali. Nini? Pia tunawashukuru wachezaji mbalimbali ambao wameamua kujituma. Wachezaji wetu of course walikuwa na morali sana, kama nilivyokuwa nimesema mapema kabisa kwamba wachezaji wetu walijitosheleza katika kila nafasi na kweli tulikuwa tunastahili ushindi. Kwa hiyo tumeweza kushinda goli mbili, ni kweli tumepata nafasi na tumezitumia, tunamshukuru Mungu. Lakini wenzetu makosa waliotumia ndio hayo tuliyotumia sisi pia kupata ushindi.
Naam.
Kwa hiyo basi na nimesikia kwamba pia upande wa pili kuna timu pia imetinga fainali pia, kwa hiyo nafikiri tutakwenda kukutana nayo. Lakini jambo dogo katika labda kuelekea fainali hii niseme tu kwanza nilishatabiri matokeo. Nafikiri klipu yangu ya kwanza ilionyesha kabisa jinsi gani ambavyo nilikuwa ninajitapa kwa sababu nilikuwa naamini sana timu yangu. Kwa hivyo basi nataka tu kuahidi wale ambao tutaenda kukutana nao fainali kwamba sisi hatutaacha chochote. Sisi ni kama fisi, tunakula mpaka mifupa. Naam.
Kwa haraka haraka, kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Tukianza na tathmini ya kipindi cha kwanza, imeonekana mkicheza vizuri lakini mliweza kutoshana kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Na kipindi cha pili ni mbinu gani mlizozitumia hasa mpaka mnaenda kufunga goli Mbili. Naam, kwa upande mwingine tunaye captain wa timu ya Leonela ambaye naye amefanikiwa kuingia katika fainali baada ya kuwatoa
Ya, nimewatoa nani hao?
Wanaitwa Baada ya kufunga goli 4-0, naye akihusika katika magoli hayo manne aliyofunga siku ya leo.
Filipo Pelo.
Sasa leo unaweza ukatuambia jina lako, unaitwa nani, na utupe tathmini ya mchezo wa kwanza ulikuwaje, na wewe unajisikiaje hasa kiujumla, na unatoa ujumbe gani kwa timu yako kuelekea?
Asante sana, asante sana, nashukuru kwa niaba ya timu ya Leonela. Cha kwanza hawa Filipo Pelo hatujawafunga, tumewatandika yaani.